Naona kaka Ushindi ameingia. Karibu sana kaka Ushindi. Upo mbali. God above.
Asante.
Okay.
Asante.
Endelea.
Nafikiri
Kulia Ushindi alafu umewahi kumuita God above. Haya. Sitaki. Mimi sionekani.
Trump.
Kaushindi namtania bwana, endelea namtania.
Protokali. Sasa tulikuwa kwenye live nyingine, tumekuja hapa, kuna jambo ambalo tunataka tuzungumzie. Pamoja na mimi kunipa nafasi nizungumze, nataka nimpe Godabavu aendelee. Asante.
Haya basi, thank you so much. Ila tupigie hapo msumari. Watakavyotupokea sisi Sabasaba ndivyo tutakavyowapokea. Jambo la pili, sasa kuanzia sasa hivi sawa, ni mtoto chali ni cheki DM. Kuanzia sasa hivi vijana ambao mnanisikiza hapo, kijana, tengeneza kikundi chako, kiweke tayari, tengeneza kundi lako, liweke tayari. TAHARUKI zianze kuonekana, TAHARUKI zianze kuonekana. Hapa pamewaka, hapa pamewaka. Hata makampuni ya uwekezaji choma choma ziwepo. Unaelewa? Yaani inapofika 7/7 wao wamechoka, tu tumewapelekea moto hadi wamechoka. Unaelewa? Yaani wao wamechoka. God above, karibu sana nafasi yako kwako, nisile muda wako. God above, God karibu.
Asante, asante sana. Nataka kujua kwanza kuna topic ambayo umeiweka kama kuiweka.
Of course hatuna topic maalum, ile ni ya maandamano ya 7/7 na jinsi ambavyo tunafaa tujipange kama vijana katika makundi mbalimbali.
Sawa. Mimi kuna kitu nataka niongezee hapa kwa sababu nahisi ndani ya watu 100 hapa kutakuwepo kuna watu ambao wako diaspora na watu ambao tuko underground. So wote kwa pamoja kuna jambo ambalo nilitaka niliwasilishe ili tuone tunalifanyaje kuelekea maandamano ya 7/7. Kuna pande mbili katika haya maandamano, zote ni kama tunatupiana mpira, lakini hatujui nani anatakiwa kusolve. Ila mimi kwa upande wangu naona wote tunatakiwa kusolve. Kwa mfano, watu ambao tupo underground tunakuwa tunalaumu sana kwamba watu wa diaspora hawatusapoti, na leo nitaongea tu pointi moja kwa moja bila kuweka uficho. Kwa mfano, kutusapoti kwenye vyanzo, yani pesa, kwa mfano kutuwezesha, kwa sababu tunavyotaka kwenda kufanya TAHARUKI ama ninavyotaka kwenda kufanya maandamano, like mi nataka niende nikatie kiberiti labda ofisi fulani yenye kiongozi mnoko mnoko, inahitaji nitumie usafiri ambao utanisaidia mimi kunipa wepesi wa kufanya jambo langu, lakini hiyo pikipiki si kwamba tu nitafika tu hapo vu nijikute ama nitaitoa nitafanya. Diaspora ni watu wanaoishi nchi za nje, kaka Baraka. So kwa hiyo unakuta si, yani kitu chochote. Hold on a second, mtu asichukue nafasi yangu, ni hold on, nafunga hapa, naona CCM mmoja anapita msenge.
God above ananifurahisha. Una mute God above. God above. Ah. Yeah. Okay. Haya mambo ya malipo sijui nini, maana hatutaki wakuwe na agenda kwamba hakuna mtu analipwa, hakuna mtu anayelipwa, hamna mtu anayelipwa, labda kujitolea tu kwa ajili ya kuanzisha jambo fulani. Kwa hivyo sitaki kuanza kuweka hizo hoja nini, maana oh sio ripoti ya maana ndio umeona ripoti ya Jaji Chande ilikuja ile. Wewe ukiwa na shida wewe ni check DM labda. Maana kimfano kama
Okay, so kwa hiyo watu wa ndani tumekuwa tukitoa malalamiko yetu, ni malalamiko au yanaweza sio ya malalamiko moja kwa moja, kwa sababu hakuna mtu tunayemdai, Lakini tumekuwa tukiomba sapoti kutokea kwa madiasporas ili waweze kutusaidia, na kutusaidia kwenyewe tunajua wamefanya msaada mkubwa sana, kama kufungua live kutusaidia, kama kupaza sauti, kama kuandika barua, kama kufanya hata maandamano kwenye nchi ambazo wanakuwepo. Kwa mchango wao kwanza tuna appreciate, we really appreciate for whatever they are doing for us. Lakini kuna ile kitu sisi ambao tukiwa ndani ya taifa underground tunahitaji mchango mkubwa sana, hasa kwenye kutuwezesha, ukizingatia jamii kubwa ya kwetu ambao tuko underground. Kusema ukweli kabisa, naked truth ni kwamba hatuna vyanzo, hatuna maisha, hatuna pesa, hatuna, yani kula yetu ni ya mara moja, unaelewa? Kwa hiyo maisha yetu ni ya kuungaunga, ni ya kuungaunga. So mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu tunahitaji kuvifanya. Mimi hapa ninaongea kwa niaba ya watu ambao tuko underground na watu ambao tunahitaji kufanya TAHARUKI, lakini na malalamiko ama vitu ambavyo tunakuwa navyo. So mwisho wa siku unakuta kwamba tukikaa tukizungumza tunaona kwamba kuna changamoto ambazo tunakutana nazo, like kitu chochote ili kuweze kwenda mbele kinahitaji pesa. Hata hivi tunavyoingia live, kwa mfano mimi nikitaka kuingia live natakiwa niweke bando 5,000, nakuwa nimeweka niseme matumizi ya one week, lakini unakuta nikiweka tu after 2 hours naambiwa kwamba nimetumia asilimia 75 juu ya bando langu ambayo nimeweka mimi kwa wiki. Tayari mimi imenikata, natakiwa ninunue tena niweke tena ili niendelee kusurvive, kwa sababu tayari napenda kuwa kwenye hizi live za harakati. Je, nina kipato gani kama kwa siku nikitumia kama 7,500 ama 8,000 ama 10,000 ninaingiza kiasi gani? Kitu ambacho inakuwa kidogo si rahisi. Hapo tunaanzia hapo, nimeanzia vitu vya chini kama kutaja vocha. Haya, ninahitaji kwenda kufanya TAHARUKI labda kwa mwenyekiti, kuna jambo fulani fulani ama atapita muda fulani, natakiwa, siwezi kwenda tu natembea, kwa sababu nikifanya tukio ni lazima hebu achana na katiba Ramadhani, panda juu, achane na katiba sasa hivi. Vitu katiba ni nzuri, lakini kila kitu kina muda wake. Tujue kupangilia vitu na kuvipa vitu kipaumbele. So unakuta sasa kama kila kitu kinahitaji hela, mimi nahitaji kwenda kufanya tukio langu sehemu fulani, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa nani, ninafikaje? Hivyo vitu watu vizungumzie. Tunataka kwamba basi watu underground ni waoga na nini, ninafikaje? Pengine hata kula yangu ni mara moja, nimekula tu mara moja. Sasa kama nimekula mara moja itakuwaje? Nitasurvive vipi? Unaona, ni changamoto kidogo inakuwepo kidogo, si kitu ambacho ni rahisi, si kitu ambacho yani ninaweza kupata nguvu kwa njaa kama tunavyozijua. Akili yangu muda wote nitakuwa na focus, nafanyaje ili siku ya leo niweze kupata msosi. Unaona? So niwaambie, niseme kwamba sisi tunahitaji msaada kwa mtu yeyote, sio kwa madiasporas tu. Mimi nimetoa mawazo kwa namna ambavyo huwa tunaongea, yani nimetoa mawazo kwa namna ambavyo huwa tunaongea, natoa la moyoni kwa niaba ya watu wengine. Tunaomba kwa mwenye uwezo. Nikitumia madiaspora ina maana nawatenga watu ambao wako ndani ya nchi na wana uwezo wao, na watu wa ndani wana uwezo kabisa, wengine kuzidi hata watu ambao wako nje. Yeyote mwenye kuguswa, mwenye anaweza kuwezesha. Kila mwanadamu ana mchango wake. Kuna mtu huwa hapandi hapa juu, lakini yuko chini na ana mchango wake. Pengine yeye ukimgusa tu kidogo anaweza kuingia kwenye nini, anaweza kuingia kufanya TAHARUKI haraka sana. Yeye ndio mchango wake, lakini hatujai kuona anapanda hapa. Huwa anakuja kwenye live. Mimi siamini kwamba kuna mtu huwa anakuja kwenye hizi live hana mchango wowote. Yani kila mtu ana mchango wake. Mwingine anakuja anatuma maua hapa, ni ana support live ili host asiweze kushuka. So watu wa ndani tunaomba kuwezeshwa. Kuwezeshwa ni nini? Mimi ninapotaka kwenda kufanya tukio langu nahitaji kiberiti, nahitaji maji. Mjiongeze sasa, sio kila kitu nitakisema waziwazi. Nahitaji kisu, nahitaji tindikali, nahitaji zile dhana ambazo mnazijua. Lakini nafanyaje? Siwezi kutembea, na ninapoenda kufanya, mfano ninaenda kufanya TAHARUKI, mara nyingi mimi nitaenda kufanya mtaa jirani, si mtaa ule ule wa kwangu, nafanya mtaa wa jirani. Je, mtaa wa jirani nitafanya jambo alafu kweli nitoke natembea nafika huku, si nitakimbia kimbia kama mweo kaa kuku alokata kichwa? Kwa lazima iwepo kitu kitaniwezesha kunivusha, na lazima niwe na bodaboda mzuri ambaye ana uwezo wa kutokuwa na kimuemue. Tukipanda anaendesha vizuri, ametulia, tunafika ambapo natakiwa kufika.
Hivyo vitu vyote tunakuja, lakini sisi kikawaida generally tunakuwa tunalalamika like, mbona watu wa ndani labda tufanye hivi, mbona nini, inakuwa ni changamoto. Madiasporas wamekuwa wakijitoa, wamekuwa wakituma michango yao, haijalishi ni midogo, as long as ametuma, hata kama ni shilingi 10,000, ni 5,000, ni 50,000, hiyo hiyo, kwa sababu hatukuwa nayo kufanya moja mbili tatu. Lakini ukweli usiopingika hapa sasa, nasimama upande wa madiasporas kuwasemea kwamba wanajitahidi kutoa michango yao, lakini kile kitu ambacho tunakifanya sisi wa underground hakiendani na michango yao. Kwa maana nyingine tunawasaliti, ni kama vile tunawauzia mbuzi kwenye gunia, ni kama vile wanasikitishwa. Hata ungekuwa ni wewe uko diaspora, umetuma pesa yako ufanyiwe jambo fulani, lakini vitu ulivyoonyeshwa na pesa uliotuma, yani unaona hata kama umetoa kidogo, ilizungumzwa kwamba kujumlisha hela yote ama kitu chochote kilichotolewa ni milioni 1, lakini kitu kilichofanyika ni cha 100,000. Hiyo sasa kidogo inawakatisha tamaa kibinadamu. Yani wewe vaa kiatu cha yule mtu mtoaji, then afu mimi ambaye nimepokea kitu nimefanya kieleweki, kikawaida tu ni lazima ulaumu, ama mimi ni lazima nifanyeje, nijisikie vibaya. So pande zote hizi mbili tuna shida, tuna changamoto. Na upande wa madiasporas, baada ya kuona watu pengine tumefanya ndivyo sivyo, baada ya kututumia kutuwezesha mlivyotuwezesha. Sisemei madiaspora kwa maana ya kwamba watu wa ndani hawawezeshi, yani niwaite wawezeshaji, jina zuri. Msikate tamaa. Wakati mwingine huwa tunasaliti kambi kwa sababu ya umaskini ambao tumeshajengewa kwa muda mrefu sana. Muda mwingine kwa sababu mimi ukinitumia 100,000 nikaila, umenitumia nifanye TAHARUKI, unaona ni umaskini wa hali ya, ni umaskini wa kiwango gani? Mimi ninakula 100,000, kumbe hata ningefanya jambo ningeweza kupata mabilioni ya pesa kupitia watu kutoa shukrani kwamba bila huyu mtu kufanya TAHARUKI fulani nchi isingeweza kurudishwa mikononi mwetu kupitia huyu mtu. Kwa hiyo unakuta umevunja watu mioyo, lakini na wewe uliyevunjika usifanye mara moja. Kunaga kitu ambacho yani mtu apendi. Watu maskini ndo tunaongoza kwa kufanya madhambi, kwa sababu automatically tu utajikuta unafanya madhambi. Sina hela umenitumia, ama nilikuwa nadaiwa kodi na mwenye nyumba, mwisho wa siku tu nitasaliti kambi, ile pesa nitachukua, ngoja kwanza nilipane na mwenye nyumba anayeniona, na yule mwezeshaji hanioni, nitajikuta nasema hanioni, ngoja nipe mwenye, tayari nimeshasaliti. Ni nini hizo? Ni shida, ni njaa, ni umaskini ambavyo tayari tuko navyo kutoka nyuma. Sasa mtu ukiwa ni maskini, uzalendo huwa haupo. Huo ni ukweli kabisa. Uzalendo huwa unakosekana. Hakuna uaminifu kwa mtu maskini. Ndio maana maskini usije ukampa asili yako ama ukadhani kwamba anaweza kaa na msimamo kwenye jambo fulani. Sisi hapa pia hatujaguswa. Hatujaguswa vizuri kabisa. Ndio maana mimi huwa nasema, mfano, mimi nitajitolea mfano, nina uhakika huyu Abduli akikutana na mimi Chemba akaniambia ananipa bilioni 1 ama ananipa milioni 50, je, nitaweza kusimama imara ama ni vile sijaipata hiyo? Sasa kama zile njaa zimeshaniathiri kiasi ya kwamba sitaki kujua, angalau nimepata hii milioni 50 nitembee nayo, basi nitasaliti kambi. Na huo wote ni umaskini. Huwa tunaangalia matatizo yanayotokea, hatuangalii chanzo kimeanzia wapi. Sasa kwa pamoja, baada ya kuona kwamba pande zote tuna makosa, mimi nilikuwa ninatoa mawazo yangu kwamba cha kwanza kila mtu ajiweke kwenye uzalendo. Cha kwanza tufanye mambo bila kutegemeana hizi pande mbili, kwamba kwa sababu huyu hajanifanyia hichi kitu basi mimi siwezi kufanyaje, siwezi kufanya hili jambo. Na mtu kama atajisikia na uwezo wa kufanya chochote cha kuwezesha, ama kuna haya makundi ambayo yanataka kuwezeshwa, lakini kuna vitu vidogo vidogo wanaweza kuvifanya bila kusubiri watu wengine wawezeshe, fanya kutoka moyoni. Nifanye bila kumsubiri mwezeshaji kuja mimi kunigusa. Na wewe ambaye ni mwezeshaji, ukijisikia kwamba mimi nguvu yangu siwezi kupanda kwenye live nikahamasisha watu, siwezi kuchangia mawazo yangu, lakini kitu ambacho naweza nikachangia, maandamano yangu nayafanya kwa kuwezesha. Kuna watu hata anataka maji wakati anakimbizana huko, kuna watu anahitaji glucose wakati akiingia barabarani apate siku ngapi. Yani automatically watu wengi ambao waliingia barabarani moto 9 na siku zilizofuata ni wale kabisa choka mbaya, ajui kabisa akitoka hapo anakula nini.
Lakini mwingine akiwa na kaweza, bana mimi ngoja ninunue kibarua changu, ngoja ninunue tu nina 300,000 hapa, hiyo hiyo nitasogea nayo. Sasa kwa maana nyingine wale watu tu automatically, lakini hatuwezi kuforce kwa sababu mtu kujitoa ama mchango wowote ama nini, huwa ni nafsi ya mtu. Kwa mimi kitu pekee ambacho ninakiomba, pande zote mbili tulindane. Unaona hawa wana CCM maadui zetu wanajua kabisa kwamba wasipotoa kitu chochote kwa watu ambao wanataka watumie kama mapolisi kuwaingiza barabarani, mapolisi hawezi kwenda barabarani, watasaliti kambi. Lakini kwa sababu wanajua wana umaskini, wakiwaongezea 200,000 300,000 kwenye mishahara yao, wale watu wanasimama wanasaliti ndugu zao ambao ni wananchi. Kwa hiyo chochote kile. Sasa na wana CCM wangelalamika kwamba kumbe nyinyi sio wazalendo, yani tumewaajiri tumewapa kazi afu mnashindwa kwenda kufanya tu bila kupewa chochote. Kwa sababu wanajua usaliti utakuwepo, kwa sababu wanajua wako na watu ambao wana njaa. Kwa mimi nilikuwa ninaomba kama kuna namna fulani yoyote tunaweza tukaiweka sawa juu ya hili jambo, ukawepo kama sijui ni mfuko, sijui ni kitu gani ambacho kabisa kinajulikana kama kitaratibiwa na mtu ambaye kabisa ana uwezo, haiwezi kuingiliwa na hawa wadhalimu wa hapa, yani njia yoyote ambayo inaweza ikafanyika ili mambo yasiwe na vikwazo, ili mambo yasiwe na vikwazo, kwa sababu lazima tuangalie ndugu zangu, hivi wewe unataka kwenda kulipua bunge, bunge siliko Dodoma, mlipuaji anatoka Mara, sasa anafikaje? Sasa hizi shida zetu ambazo tumekuwa nazo Watanzania, tunafikaje? Tunafanyaje? Tutakuwaje? Yani mtu anatembea anafanyaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu yani tunajiongeza, yani tushajua shida inaanzia kwenye umaskini ambao sisi kabisa njaa zitatuua na njaa haziwezi kutufanya tuendelee kusimama sana. Lakini sasa ili jambo liende, hizo hata kuwezeshwa kudogo kudogo kunahitajika, pia uzalendo ndo unahitajika zaidi kuliko hata kuwezeshwa. Kwa vyote vinatakiwa vichanganyikane. Mwezeshaji jichangamka, mzalendo ulioko ndani ya underground ndani ya nchi changamka, wote kwa pamoja tuungane. Kusema sababu za nini tuingie barabarani, hakuna mtu sasa hivi anayetakiwa kuambiwa sababu. Sababu tunazo. Wewe kufirwa, kulawitiwa, kuibiwa mali, kuchukua ardhi yetu wakawapa Waarabu, kuchukua wakanyima mahospitali, wakatoa madawa yote, wakafanyaje, wazazi kujifungulia chini. Sasa tunataka nini? Sababu ni nyingi ambazo hatuhitaji kuelezana. Hizo zipo. Mpaka sasa tushachelewa kuingia barabarani, wakati ni huu, hakuna wakati mwingine. So ya kwangu ni hayo guys, naomba tuchangamke, tujitahidi. Tarehe 7 jambo letu liko pale pale. Tarehe 7, kitu ambacho mimi nataka kila mtu akiweke kichwani ni kwamba tarehe 7 lazima waweke beria. Before ya tarehe 7 wataweka beria maaskari.
Mambo vipi?
Umeona? Wataweka beria. Sasa inabidi sisi tukiwa tunajadiliana tukosoe yale makosa ambayo, madhaifu ambayo tulikutana nayo, kwamba kama walituwekea beria, je, tutumie njia gani nyingine?
Safi kabisa huko. Mambo ya
Na hizo njia tunatakiwa kuzijadili hapa ama twende chemba? Na tukisema twende chemba kujadiliana, lazima watu tukubaliane, sio tunapotezeana muda. Tunaenda chemba tunajadiliana kama kweli tuko serious, kwa sababu inasemekana watu wengi, sio kila mtu aliyeko live hapa anasikiza. Mwingine amekuja kupoteza mawazo, mwingine ametendwa huko ndo amekuja ngoja tu niwe naingia, mwingine mazoea, ngoja niweke, mwingine yuko kazini ameweka tu bluetooth mradi tu awepo, yani sio kwamba ni nini. Unakuta wengine yani hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wa kweli hapo unakuta ni watu 10. Je, watu 10 wanafanyaje? Watu 10 wanawezaje? Watu 10 watatoboaje kwa taifa lenye watu milioni 70? Kwa hiyo uzalendo, tujitahidi, tujue mbinu gani tutazitumia na tukumbuke madhaifu yote. Kama tulitangaza maandamano yaliyopita kwamba tutakutana sehemu fulani na wakaweka beri ya kweli na watu wengine wakachukuliwa maeneo hayo hayo kama UN na nini, basi sasa hivi tunarekebisha yale makosa yetu. Kama waliweka beria, ilikuwa ni barabara, ilikuwa ni maeneo makubwa yale njia za kupitika kubwa, je, tupite sasa hivi vichochoro ambavyo hawatajua kichochoro hiki, kichochoro hiki hawezi kuwa na wao mapolisi wote, ama ni njia gani? Zote hizo tukosoe ili tuweze kufika kwa usalama. Asante.
Ya, nashukuru sana dada God Above. Umeongea vizuri, vitu vya maana sana, ila kwa watu tuliopo ground, kwa sababu ni kwa makini pia nje tatafuta maalum kwa sababu ya namba za simu, maana tuweze kuwa tuko na maaskari hapo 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 tu wanasikiliza. Ulichokiongea ni sahihi, ila pia umakini unahitajika zaidi. Kwa hivyo wale ambao tunataka matukio yafanyike. Kimfano kama leo kuna tukio limefanyika mahali fulani, nafikiri wenyewe watataja huko. Awali mimi nishasema atataja huko. Sheria ya mafuta ya Mzanzibar imechomwa. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa wale vijana ambao mmejitoa. Nadhani nimepost kwenye akaunti yangu.
Na
Cham, basi piga makofi, jambo zuri kama hilo usitupigie hata makofi kweli.
Yeah, wewe ni post. Nimepost hadi Instagram, nimepost wapi. Ni vijana pia sana. Uaminifu kama huo unasaidia sana. Kama wale vijana ambao wanatumia spray kuandika kwenye mitaa. I appreciate that. Ninafurahi sana.